Ligi Kuu Soka Tanzania Bara limefungwa hii leo na mengi yameweza kujitokeza. Kubwa zaidi ni vita ambavyo zilikuwa zikipiganiwa katika mchezo huu wa mwisho, Azam FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuwania nafasi ya pili ili kuweza kupata fursa ya kushiriki kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na Azam FC rasmi wamefanikiwa kutamatika au kutamatisha msimu wao wakiwa katika nafasi ya pili na kumbakiza Simba katika nafasi ya tatu ambayo hajaishika kwa muda mrefu sana. Na rasmi Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africans wao wote hao watashiriki kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Wekundu wa Msimbazi Simba wakiangukia kunako kombe la shirikisho. Vita ya pili ilikuwa ni vita inayomhusisha Feisal Salum Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki. Hii ni vita ya ufungaji bora, lakini waliingia katika mchezo huu wa mwisho kila mmoja akiwa na mabao 18 kwa 18, lakini ambaye amefanikiwa kushinda na kutoa tunasema kiatu cha mfungaji bora ni Stephane Aziz Ki mara baada ya kuondoka na hat-trick katika mchezo wa leo ambao ameucheza. Lakini kubwa zaidi, hat-trick hii ni ya pili kwa Stephane Aziz Ki kunako msimu huu wa 2022 2023 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Feisal Salum amefanikiwa kufunga bao moja tu ambao limefanya mabao yake yawe 19 na kuzidiwa na Aziz Ki mabao mawili kunako mchezo na final. Mzizi wa fitna umekatwa. Stephane Aziz Ki amefanikiwa kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza kwa wingi zaidi kunako michezo ya leo, kumjua nani atashuka daraja, nani atabaki katika nafasi ya playoff, lakini pia nani atashika nafasi ya pili, lakini pia na mfungaji bora, huku tayari bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa tayari amekwisha kujulikana. Hicho ndicho kitu ambacho kimejitokeza. Maswali ni mengi kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na performance yao ya msimu huu, hata ukilinganisha na performance ya msimu uliopita, hii ni performance mbaya zaidi kuweza kutokea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba hadi kumaliza katika nafasi ya tatu. Uongozi ndio kitu ambacho kinazungumzwa. Inabidi wajitafakari kuona ni kipi hasa changamoto iko wapi, kurekebisha na kurejea kunako msimu unaofuata wakiwa imara zaidi na kuepukana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Azam FC wanaendelea kuimarisha kikosi chao. Wananchi Young Africans wanaonekana bado hawapoi wala hawaboi. Hivyo wanaendelea kuimarisha kikosi chao. Hivyo Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kujitafakari na kufanya makubwa zaidi kunako dirisha kubwa la usajili na kufanya maamuzi magumu ili waweze kufanikiwa kwenda kujaribu kupambania tena kuchukua ubingwa katika msimu unaofuata 2023 2024. Asante kwa kuendelea kuchagua Mtanange TV. Kama bado hujaweza kusubscribe, subscribe ili uweze kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Lakini asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na karibu sana uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi na kwa ubora zaidi. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunasogeza kwako yote ya kimichezo. Mtanange TV ni tunaongea michezo hapa na tutahakikisha kwamba taarifa mbalimbali za kimichezo zinakufikia kwa uharaka zaidi. Asante.